Katika kitu ambacho unatakiwa ukizingatia katika maisha ni unatakiwa kwanza uweze kufanya chaguzi kusudi uweze kufanikiwa. Kwa sababu usipokuwa na chaguzi, mwisho wa siku ni kwamba utakuwa ni mtu wa kurukaruka, kutokujua ni kitu gani ambacho unataka kukifanya katika maisha yako kusudi uweze kufanikiwa. Na siri moja ya mafanikio, watu wengi ambao wameweza kufanikiwa katika maisha yao ni watu ambao cha kwanza walichokizingatia ni kuweza kufanya chaguzi kwamba ni kitu gani ambacho wanataka kufanya katika maisha yao. Sasa unaweza kuwa unajiuliza ni kwamba mimi niwezaje nikafanya chaguzi ya kuweza kujua ni kitu gani ambacho nataka kukifanya katika maisha yangu. Kwa cha kwanza kabisa utakuwa uangalie uwezo uliokuwa nao kwamba mimi uwezo gani ndio nao au kiu yangu kubwa ni kitu gani. Sasa baada ya kujua kwamba uwezo wako ni uwezo wa namna fulani, inabidi uweze kujua kwamba pia una mapungufu gani ambayo unaweza kuyaboresha kusudi mwisho siku unapochukua maamuzi uweze kufanya vizuri katika kile kitu ambacho umeweza kuamua katika maisha yako. Sasa baada ya kufanya chaguzi, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuweza kujidhatiti kuweza kuvifanya kusudi uweze kupata matokeo kutoka na kitu ambacho umeweza kukithubutu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukizingatia ili uweze kuhakikisha kwamba unapata matokeo kutoka na kitu ambacho umeamua kujidhatiti kuweza kukifanya, ni lazima uweze kujua kwamba muda wako unatakiwa kuutenga kusudi uweze kusupport katika kile kitu ambacho umeweza kukifanya. Kwamba kama ni ratiba, lazima ratiba yako iweze kuhakikisha kwamba muda mwingi unaweza kutoa katika kitu ambacho umeweza kukidhatiti kuweza kukifanya. Sasa watu wengi kosa kubwa ambalo tunalifanya ni kwamba unakuta kile kitu ambacho tumekidhatiti na kukiamini kwamba kinaweza kupatia matokeo makubwa katika maisha yetu, tunakipa muda mdogo. Kitu cha pili pia ambacho unataka kukizingatia kama kweli umeamua kujidhatiti kufanya jambo fulani katika maisha yako ili liweze kuletea matokeo ambayo yatakufanya wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako, ni lazima uhakikishe kwamba rasilimali ulizokuwa nazo unazielekeza katika jambo ambalo umeamua kuweza kujitoa kuweza kulitenda. Na maanisha ninaposema hivi, rasilimali inaweza kuwa ni kipato ulichokuwa nacho. Rasilimali inawezekana ikawa ni wafanyakazi uliokuwa nao. Kwa kama ni kipato, ni lazima uhakikishe kwamba kuna asilimia fulani ya pesa au ya fedha ambayo unaitenga kusudi uweze kusupport ile jambo ambalo umeamua kuweza kulifanya. Kama unafanya kazi, ni lazima uweze kuelesha wafanyakazi wako waweze kujidhatiti nao katika lengo ambalo umeweza kuambia kwamba unataka kuweza kulitimiza. Na mwisho wa siku, kama vitu hivi viwili utaamua kuvizingatia, ni lazima vitaweza kukuletea matokeo mazuri. Kwa kumalizia, ningeamua nikusisitize pia, kwa unatakiwa uzingatie katika matumizi yako ya muda, lakini pia ni lazima uzingatie katika rasilimali ulizoko nazo kuzielekeza katika jambo ambalo umeamua kuweza kulitenda, na unaona kabisa kwamba kuna matokeo mazuri na bora utakayoyapata katika jambo lako. Mimi kufikia hapa kwa siku ya leo, naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.